Sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye nguvu yetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye nguvu yetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye mzima wetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye ngao yetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye ngao yetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye pendo wetu Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, ombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru, Mfalme wa mbingu, Mwana wa pekee, Mwana wa Baba, Bwana. Utukufu kwa Mungu mbinguni na amani duniani kwa watu
Tuombe. E Mungu, uliyaweka maagizo yote ya sheria takatifu katika upendo kwako na kwa jirani, utujalie kuzishika amri zako tupate kustahili kufikia uzima wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Wakristo wote tusimame. Tutangaze Injili yake Bwana Yesu. Wakristo wote tusimame. Tutangaze Injili
Somo katika kitabu cha Nabii Amosi. Sikilizeni haya, enyi mnaokanyaga mnyonge na kuangamiza watu masikini wa nchi. Nyinyi mnaosema, sikukuu ya mwezi mwandamo itakwisha wakati gani, tupate kuuza ngano, nayo ya Sabato tupate kufungua ghala ya ngano. Tutapunguza vipimo, tupandishe bei, tutageuza mizani ziwe za uongo. Tutauza hata makapi ya ngano. Tutapata kuwanunua watu masikini kwa fedha na wanyonge kwa jozi ya viatu. Bwana ameapa kwa utukufu wa Yakobo, hakika sitasahau kamwe matendo yao. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Msifuni Bwana, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Msifuni Bwana, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Msifuni Bwana, humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Msifuni Bwana, humuinua kutoka mavumbini. Msifuni Bwana, humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni lisifu jina la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe tangu sasa na hata milele. Msifuni Bwana, humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, utukufu wa Mungu ni juu ya mbingu. Ni nani aliye kama Bwana Mungu wetu aketiye juu, juu kabisa ainamaye, atazame chini mbinguni na duniani, na duniani.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, kwanza kabisa ninayowaomba hasa ndio dua na sala, maombezi na shukrani zitolewe kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tupate raha na utulivu kwa kuishi maisha ya uchaji wa Mungu na ya mwenendo mwema. Hayo ni mema, tena yampendeza Mungu. Hayo ni mema, tena yampendeza Mungu, Mwokozi wetu, ambaye anataka watu wote waokolewe na watambue yaliyo kweli. Kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi baina ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ndiye mwanadamu Kristo Yesu. Huyo alijitoa mwenyewe kwa faida ya ajili ya watu wote, ndio ushuhuda nyakati zake. Kwa hiyo nimewekwa mimi niwe mtangazaji na mtume, tena mwalimu wa mataifa katika imani na ukweli. Hayo maneno yangu ni kweli, si uongo. Kila mahali mnaposali, napenda wanaume wainue mikono kwa utakatifu, si kwa hasira na ubishi. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Ijapokuwa Yesu Kristo alikuwa tajiri, alijifanya fukara kwa ajili yenu, ili nyinyi mpate kutajirika kwa ufukara wake. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, tajiri mmoja alikuwa na karani, naye alishtakiwa kwake kwamba anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, "Je, nasikia nini juu yako? Toa hesabu ya ukarani wako, kwa maana huwezi kuwa karani tena." Karani huyo akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ataniachisha kazi ya ukarani. Kulima siwezi, na kuomba kama maskini naona aya. Najua la kufanya, ili baada ya kutolewa katika ukarani wanikaribishe nyumbani kwao. Akawaita wadeni wa bwana wake mmoja mmoja, akamwambia wa kwanza, una deni gani kwa bwana wangu?
Naye akajibu, mapipa 100 ya mafuta. Akamwambia, toa hati yako ya deni, kaa upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, nawe una deni gani? Akasema, mifuko 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako ya deni, andika 80. Bwana akamsifu karani mdanganyifu kwa sababu alifanya werevu. Maana wana wa dunia hii ni werevu katika mahusiano yao kuliko wana wa mwanga. Nami nawaambieni, jifanyieni rafiki kwa mali inayoharibika, ili mnapoishiwa nayo wawapokee katika makao ya milele. Aliye mwaminifu kwa mambo madogo ni mwaminifu pia kwa mambo makubwa. Kadhalika, aliye mwaminifu kwa mambo madogo, asiye mwaminifu kwa mambo madogo, si mwaminifu kwa mambo makubwa. Basi kama hamui waaminifu kwa mali yasiyo haki, nani atawakabidhi mali ya kweli? Na kama hamui waaminifu kwa mali ya wengine, nani atawapa yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia bwana wawili. Ama atachukia wa kwanza na kupenda wa pili, au atamjali wa kwanza na kumdharau mwingine. Hauwezi kumtumikia Mungu na fedha. Injili ya Bwana.
Ndugu zangu wapendwa sana, taifa takatifu la Mungu na mahujaji wa matumaini, leo tunaposherehekea Dominika ya 25 ya mwaka wa Kanisa C, tunaopokea mwaliko wa Kristo anayetuambia hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, yaani hakuna anayeweza kutumikia Mungu na mali. Hivyo basi, tukiongozwa na maneno hayo, tuone mafundisho ya Dominika hii kuhusu mali, madaraka na uaminifu kwa Mungu. Wakati wa kuandikwa kwa somo la kwanza la kitabu cha Nabii Amosi, kipindi hicho taifa la Israeli lilikuwa limestawi sana kiuchumi. Lakini licha ya kustawi kwa uchumi, ustawi huo haukuenda sambamba na ustawi wa imani na ibada. Hiyo ni kumaanisha watu waliendelea kiuchumi, lakini walidhoofika kimaadili na kiimani. Kulikuwa na unyonyaji na unyanyasaji hasa kwa watu wa tabaka la chini, na katika imani zile ibada, mambo yaliyokuwa wamezoea kuyafanya hawakuwa na tamaa tena kuyafanya. Na ndio maana tumesikia wakisema, itafika lini siku fulani tuweze kufanya vitu fulani? Hawakuwa na nia na tamaa tena ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mtu labda anaweza jiuliza, Amosi hayuko leo, sisi sio Waisraeli. Si ni kweli eh? Mtu anajiuliza, na mbona kama sisi sio hao, somo la kwanza hivi basi linatuonya vipi? Ningependa niwaambie kwa wakati huu, kwa leo sasa hivi, mimi ni Amosi, nanyi ni wana wa Israeli, na nimekuja kuwakemea na kuwaonya dhidi ya kuweka Maisha yenu katika msingi ya mali na maisha ya duniani na kusahau kwamba maisha ya hapa ni maisha ya mpito. Amosi anatuonya na ni kama anatuambia akituuliza, angalieni njia mnayochukua inawapeleka wapi? Na mimi ninawauliza, naulize jirani yako, hiyo njia amechukua ya kutegemea mali itamfikisha wapi? Sikilizeni enyi mnayo kanyaga wanyonge na nyinyi mnayo waangamiza maskini. Na ni kweli katika maisha yetu ya sasa hivi maskini tunawanyanyasa na tunawapokonya hata yale madogo wako nayo. Angalia wewe unaye kanyaga maskini na wewe unaye wanyanyasa. Nabii Amosi anatoa tahadharisho kwamba mali na utajiri unaweza kuwa kikwazo katika maisha ya imani, na pale unapopitiliza unaweza kudhoofisha hadhi ya utu badala ya kuboresha. Hivyo basi tuwe makini sana, mali zetu siwe zinachukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Na ili tuweze kujua kwa undani ama tuweze kuelewa somo la kwanza, ningependa tutafakari ubatili juu ya ubatili. Na hivyo ningependa tuangalie maisha ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Alexander the Great. Alikuwa mfalme mkubwa sana ambaye alikuwa na mali nyingi. Na alipokuwa anatazamia mauti yake, aliomba ya kwamba wakati wa kuzikwa kwake mambo matatu yafanywe ama yafuatiliwe. Na ya kwanza alisema anapowekwa katika jeneza, mikono yake iwe nje ya jeneza ili kuonyesha watu ya kwamba tulikuja duniani mikono mitupu na tutaondoka vivyo hivyo. Ya pili alisema jeneza lake libebwe na madaktari sugu na hodari sana, ili aweze kutuonyesha ya kwamba wakati wetu wa kuondoka hapa duniani ukifika, hakuna anayeweza kuzuia. Tutaondoka hata ukiwa mikononi mwa madaktari wenye nguvu zaidi. Na ya tatu alisema wakati anapelekwa kaburini, mali zake zitawanywe na zimwagwe njiani ili kuonyesha watu ya kwamba kifo ikikufikia utatambua ya kwamba mali zote ulizopigania na kuzitafuta, labda saa zingine kwa njia ambazo sio sahihi, kunyanyasa watu, kuwadhulumu, utaziacha na zitachukuliwa na wale wale unaowanyanyasa ukitafuta hizo mali. Mikono mitupu tulikuja na vivyo hivyo tutaondoka. Tuangalie leo kwa jicho la kesho, tutumie mali yetu ya leo ili tuweze kupata ufalme wa Mungu. Wapendwa sana, taifa la Mungu, wateule wa Mungu, mahujaji wa matumaini, tutambue ya kwamba hii ardhi ambayo sasa hivi tunakanyaga kwa madaha itakuwa paa letu pale kaburini. Na vile vile udongo tunaokanyaga tukiwa tunaringa sana na maringo kana kwamba tunadungwa na miiba ardhini, huo udongo itatufunika. Na wauliza, mbona maringo? Mbona unyanyasaji? Mbona ufisadi? Mbona ukatili na maovu yote yanayohusishwa na tamaa ya mali na utajiri? Angalia leo kwa jicho la kesho. Na jinsi wanasema kwa lugha ya Kimombo, he who has God has all, and he who has everything in the world but lacks God has nothing. Never ever let yourself be impressed by money, by followers, by degrees, by title you are having in the society, but rather be impressed by humility, integrity, kindness, and generosity. The big question this morning for reflection. If your name is mentioned somewhere, how do people refer to you? Jina lako likitajwa wanasemaje kukuhusu kama upo?
Wanasema yule muovu, yule mbaya, yule mfisadi, yule, hivyo vitu vyote ambavyo tunafanya. Na tujue vitu ambavyo tunafanya na vitu ambavyo tunasema ndivyo vinatupatia jina. Wakati ulibatizwa, ulipewa jina na uliambiwa mwishowe maisha yako, angalau kama huwezi kabisa, lakini jaribu, wakiona maisha yako na wakiangalia maisha ya huyo mtakatifu, wanaona similarities. There should be convergence between the name you are given and the saint whose life you have chosen to live. But what do we see in the current world? You are called Nicholas like myself, but your character is like Judas. Habari zenu. Katika somo la pili tunaupokea mwaliko wa Mtume Paulo, na mwaliko huu ni wa kusali na kuwaombea watu wote. Paulo anaweka msisitizo wa pekee katika kuwaombea viongozi na wenye mamlaka. Na hivi ni kwa sababu katika mazingira ya kihistoria ambapo Ukristo ulionekana kuwa adui wa utawala na hasa kwa dola ya Kirumi, Mtakatifu Paulo anakuja kutuonyesha kuwa Ukristo sio adui wa uongozi. Ukristo ni kukukosoa kama kiongozi. Ukristo ni kukuambia umesahau njia. Ukristo ni kukuambia kwamba unapaswa kufanya hivi ili uweze kuongoza watu kulingana na njia inayofaa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anapokupatia kazi, anatarajia pia kwamba uweze kutekeleza huo wajibu kulingana na mapenzi yake, sio kulingana na mapenzi yako. Katika Dominika hii vivyo hivyo tunapewa tahadhari juu ya hatari ya kutumikia mali. Ombi hili la Paulo linabeba maana nyingine zaidi. Hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili, na mtakubaliana na mimi wale ambao labda wako katika maisha ya ndoa, huwezi ukatumikia mabwana wawili. Aidha utampenda mmoja zaidi na umwache mwingine, si ni kweli? Vivyo hivyo huwezi ukatumikia Mungu na mali kwa wakati mmoja, na mara nyingi utapenda mali na umsahau Mungu, na hivyo basi mali itachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Practically utakuwa mtoto wa mali, sio mtoto wa Mungu. We mwenyewe hapo umekaa umejua saizi ukipewa choices mbili ya kuchagua, aidha kuwa mwana wa Mungu ama mwana wa mali, hapa ndani utasema uko tayari kuwa mwana wa Mungu, lakini rohoni mwako unajua nataka kuwa mwana wa mali. Mali ni vizuri katika maisha. Hatusemi mali ni mbaya katika maisha wala tusitafute, lakini tunasema tuitafute na itusaidie kuufikia uzima wa milele. Na tuitafute ili tuweze pia kusaidia na wale ambao hawana namna ya kujisaidia. Sio tuitafute ili tuitumie kunyanyasa wale hawawezi na hata kuchukua madogo walio nayo. Huwezi ukatumikia mali na Mungu. Tulipobatizwa na kupakwa na mafuta ya Krisma, tulipewa kazi tatu. Tulishirikishwa katika kazi ya Kristo ya kuwa mfalme, ya kuwa nabii na kuwa kuhani. Hizo nafsi tatu zote ni kazi. Je, jiulize, kwa hizo kazi zote ulipewa wakati ulibatizwa, je, we ni kiongozi wa aina gani? Na pia tulipokuwa tunabatizwa, tulipokuwa tunapewa mahojiano, labda ulikuwa mdogo, lakini mzazi wako na msimamizi alijibu kwa niaba yako wakati aliulizwa, je, mwamkataa shetani na mali zake zote na hizo uongo zake zote? Na wewe ukasema ndiyo, namkataa. Lakini sasa hivi bado unamkataa, eh?
Saizi ukiulizwa kutoka ubatizo hadi wa leo bado unamkataa shetani na mali zake zote, utajibu aje? Kila mtu ajijibu. Katika somo la Injili, Yesu anatoa mfano wa wakili mjanja. Tunaweza kumuita huyo meneja au msimamizi wa mradi. Na mtu huyu alishindwa kabisa kusimamia vyema mradi aliyokabidhiwa, na matokeo yake ni kwamba mwenye mradi alimfukuza kazi. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa mjanja kidogo, kabla ya watu hawajajua kama amefukuzwa kazi, akaenda kuwatafuta waliokuwa wateja wa ule mradi, akawapunguzia madeni yao. Mbona alifanya hivyo? Alifanya hivyo ili aweze kutengeneza nao uhusiano mwema, ili atakapotimuliwa waweze kumsaidia. Mfano huu wa Yesu unashangaza kidogo kwa sababu Yesu anaonekana kutupa fundisho kutoka kwa mfano mbaya. Lakini kuna mtu alisema hata ukiwa mbaya aje, kuna wakati unakuwa mzuri, unatumika kama mfano ya kitu kibaya. Watu wanasema jifunze kuwa mtu mzuri usije ukawa kama fulani. Watu wanasema ukiendelea vivyo hivyo utaishia kama fulani. Je, watu wanawapa watoto wao mifano wakitumia jina lako? Watu wanaonya watoto wao wasije wakaishia kama wewe. Kama umejua mioyoni mwako wewe ni huyo mtu, basi mwaliko wa leo ni kwamba badilika, tafuta uso wa Yesu, acha mambo ya kale, kuwa mwana mzuri wa Mungu. Mfano huu pia unazidi kushangaza hata pale ambapo tunasikia msimamizi huyu anasifiwa kwa ujanja wake. Na mojawapo wa namna ya kutafsiri mfano huu ni kwa kuiangalia kwa wigo mpana wa Injili ya Luka. Na mfano huu ni moja kati ya mifano mitatu ambayo Kristo anatoa kwa mfululizo katika Injili ya Luka. Wa kwanza ni ule wa mwana mpotevu, wa pili ni wa leo, na watatu ni wa tajiri na Lazaro tutakao tafakari katika Dominika ya 26. Ndugu zangu ambao wana matumaini ya kuunganika na Mungu siku moja, mifano hii yote mitatu inahusu mali, ikionyesha namna ambayo mfuasi wa Kristo, mimi na wewe, tunapaswa kuishi kuhusiana na mali. Mwana mpotevu alichukua urithi wake akaenda kutapanya mbali na nyumbani. Tajiri wa kwenye Lazaro na yeye alizitumia mali zake bila kujali jirani yake na mwenye shida. Na katika muktadha wa mfano hiyo na wa liturujia ya Dominika hii, mfano wa wakili unakuja kutupa tahadhari juu ya matumizi ya mali na madaraka. Wakili tunayemsikia ni mfano wa yule anayeamua kufuata njia ya ulimwengu katika utafutaji wa mali na katika matumizi ya madaraka. Hii ni njia ya ubinafsi, ni njia ya kutumia vibaya madaraka na ya kutafuta mwanya wa kujiokoa mwenyewe hata kama utawaingiza wengine hasara na kukwamisha miradi. Hivi vitu tunavifanya, eh? Mungu ni mwema. Sisi ndo huyo mkora ambaye alikuwa anatumia njia ambazo hazifai kutafuta mali. Mimi na wewe kwa namna moja au nyingine. Kilele cha fundisho la somo hili la Injili ni mwaliko huo wa Kristo wa kutambua njia hizi mbili haziendi pamoja. Uaminifu kwa Mungu na ubinafsi haziendi pamoja. Mtu ambaye ni mbinafsi hawezi kuwa wa Mungu. Kuna mtu siku moja alisema, Aliulizwa na Father, hivi wakiwa na misa na Father amefika, wanamtambua aje kwamba anafika? Akajibu, wakiona gari lake. Wakamuuliza tena, wakiona gari linafanana na lake wanajuaje ni gari la Father? Wakasema wakiona number plate. Huyo wakaambiwa, unatambua Father amefika kwa sababu umeona number plate. Hata sisi tunajulikana kwa number plate yetu, na number plate yetu ni kuwa Mkristo. Huyo mtu alisema ni nafsi ya kwanza na ni wewe, na Kristo ni yule ambaye ako ndani yako. Kwa hivyo ni wewe, Kristo ako ndani yako. Ukiwa wewe ni mchoyo, ni wewe, uchoyo iko. Ukiwa wewe ni mfisadi, ni wewe, ufisadi iko. Sasa wewe ni nani? Na lazima uwe something. Ndugu zangu, haya maisha ni mafupi mno, na baada ya kuyasoma na kuyafafanua masomo yetu yote matatu ambayo yanatoa hatari juu ya kutafuta mali uliopitiliza na hatari ya matumizi mabaya ya mali na madaraka, ninaguswa sana kutafakari nanyi kipengele kidogo tulichosikia katika Injili ambacho ni kipengele cha tajiri kumsifia wakili mjanja aliyetafuta kujinufaisha kwa udhalimu. Ni kipengele kinachoonyesha ni wapi njia isiyo ya Mungu inaweza kutufikisha. Ni njia isiyotosheka kuona uovu au mwenendo mbaya, bali inakwenda mbele zaidi hata kuusifia na wakati mwingine kupendekeza kama ndio mwenendo sahihi. Mtakubaliana na mimi kwamba kuna vitu ambavyo siku za nyuma huko hatukuwa tunayasikia kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kuvipata, kwa kuwa vilikuwa sio maadili mema. Lakini sasa hivi tunayasikia na tumeyakumbatia kama maadili safi. Kuna vitu ambavyo hatungetekeleza huko kitambo, lakini saa hizi tunavitekeleza kwa ujasiri kana kwamba ni misingi ya imani yetu. Where did we go wrong? Na katika maisha ya kutafuta ufalme wa Mungu, sio mambo ya we, sio plural, ni mambo ya singular. I, where did you go wrong? It is time for you and me to re-evaluate the purpose which God gave us, which we hear in the Catechism of the Catholic Church, that we were created to know God, to love Him, to serve Him, and eventually to rejoice with Him in heaven. So everything we do, everything we say should conform to this purpose of life, of knowing God, loving Him, serving Him, so that eventually we may rejoice with Him in heaven. Whatever you are doing and saying, are they helping you to know God, to love Him, to serve Him, so that eventually you may rejoice with Him in heaven? Lakini hata kama sio hivyo, Mungu ni mkarimu sana na mwenye huruma, huwa anatukaribisha. Wakati ni sasa na ni sasa hivi. Mwanzilishi mmoja wa waanzilishi wa shirika la Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers, wakati alikuwa anatazamia mauti yake, alisema, na ninanukuu kwa kimombo, "Dear friends, be fervent, always fervent, and above all, charity. Charity in Jesus Christ. Charity through Jesus Christ. Charity in the name of Jesus Christ. Charity in union with Jesus Christ. Sacrifice yourselves for Jesus and for Jesus alone. God is all, man is nothing. A spirit of sacrifice, zeal for the glory of God and salvation of souls. God is all, man Is nothing. Tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli wa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapaa mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, siku ya tatu akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa.
Baba anatuita kumpenda na kumtumikia kwa moyo wote na kwa kuwa ndiye Mungu wetu pekee. Lakini sisi kutokana na udhaifu wetu wa kibinafsi mara nyingi tunashawishika kupenda na kutumikia mali. Tumwombe Baba aimarishe pendo letu kwake na kutuokoa tusinaswe na utumwa wa mali.
Tuseme kwa pamoja, Bwana utuokoe. Bwana utuokoe. Kwa ajili ya kanisa lote, ili lichukulie kwa ujasiri na shauku changamoto ya kimisionari, watu wote wapate kuokoka na kujua ukweli. E Bwana tusikie. Bwana utuokoe. Sala nyingine.
Sala kwa ajili ya kanisa. E Baba wa mbinguni, tunawaombea mapadre, shemasi na wahudumu wote wa kanisa lako. Uwape hekima, nguvu na ujasiri ya kutangaza Injili. Wawe mfano mwema wa upendo na utakatifu, wakihubiri neno lako kwa kweli na uaminifu. Bwana, tunakuombea ulinde kanisa dhidi ya majaribu, migawanyiko na mashambulizi ya adui. Lijaze kanisa lako na roho ya umoja, amani na upendo, ili liwe mwangaza kwa ulimwengu. E Bwana, tunakuomba.
Bwana utuokoe.
Sala kwa ajili ya nchi yetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu, viongozi wake na watu wake. Tunakuomba ututazame kwa rehema zako na uibariki nchi yetu kwa amani, umoja na ustawi. Tunakuomba uwape hekima na busara viongozi wa taifa hili, rais, mawaziri, wabunge, viongozi wa mikoa na wilaya na wote waliokabidhiwa mamlaka. Waongezee katika maamuzi yao ili yafae kwa haki, maendeleo na ustawi wa watu wote. Tunawaombea wananchi wote, wale walioko mijini na vijijini, Matajiri na maskini, wagonjwa na wenye afya, vijana na wazee. Walinde wale wanaofanya kazi kwa bidii kujenga taifa hili na uwafariji wale waliokata tamaa. E Bwana, tunakuomba.
Bwana utuokoe.
Sala kwa ajili ya familia. E Mungu Mwenyezi, tunaziombea familia zote. Uzijalie upendo, uhai na ulinzi wako. Bwana, tunakabidhi mikononi mwako wazazi wetu. Uwape hekima na nguvu ili waongoze familia kwa upendo na maadili mema. Uwape afya njema, uvumilivu na neema ya kuwa walezi bora kwa watoto wao. Mungu wetu, tunakuomba ulinde familia yetu dhidi ya ugonjwa, ugumu wa maisha, mafarakano na majaribu. Tupe roho ya msamaha na kuelewana ili tuishi kwa umoja na kushirikiana katika kila jambo. Pia tunaomba kwa ajili ya teknolojia mpya, tukiwa na matumaini kwamba matumizi yake hayatachukua nafsi ya uhusiano wa kibinadamu, yaheshimu utu wa mtu na kutusaidia kukabiliana na migogoro ya nyakati zetu. E Bwana, twakuomba.
Bwana utuokoe.
Sala kwa ajili ya vijana. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya vijana, nguvu ya leo na viongozi wa kesho, na kwa vipawa na ndoto ulizowapa. Tunakuomba wajaze hekima, maadili mema na moyo wa kumcha Mungu. Tunaomba wafungulie milango ya fursa katika masomo yao, kazi zao na maisha yao ya kila siku. Uwasaidie wasikate tamaa wanapokumbana na changamoto, bali wapate nguvu ya kusonga mbele kwa imani na bidii. Tunawaombea vijana waliopotea njia, wale waliovutwa na tamaa za dunia, madawa ya kulevya, uhalifu na maovu mengine. Uwaponye, uwarudishe kwako na uwape nafasi mpya ya kuanza maisha iliyojaa matumaini. E Bwana, twakuomba.
Bwana utuokoe. Kwa ajili ya jumuiya yetu ya Kikristo na sisi tulio hapa, ili tusiruhusu tamaa ya mali itawale maisha yetu, bali tuwe watumishi waaminifu wa Mungu Bwana pekee anayestahili kutumikiwa. E Bwana, twakuomba. Bwana.
Tunainua mikono yetu kwako tukisali. E Bwana na Mungu wetu, na kuliombea kanisa, ulimwengu na wale wote wanaohitaji wokovu wako, ili tupate kuishi maisha ya utulivu na amani, tukikutumikia kwa utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tena divai Bwana upokee, ukageuze mwili na damu ya Yesu. Fedha za mifukoni leo nimebeba, mazao ya mashamba pia ninaleta. Ninakwenda kwa Bwana, napeleka kile alichonijalia. Mikononi mwangu nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Nainuka, ninakwenda kwa Bwana, napeleka kile alichonijalia. Mikononi mwangu nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa mafaa yetu sisi.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo anayoungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Ni vyema kukushukuru, pia ni haki kukutukuza, e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa ndiwe peke yako Mungu mwenye uhai na wa kweli, uliye kabla ya nyakati zote na kudumu milele. Unaishi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Wewe uliye peke yako mwema na chemichemi ya uzima, umeviumba vitu vyote ili kuvijaza baraka zako na kuvifurahisha kwa mng'ao wa nuru yako. Kwa hiyo makundi yasiyohesabika ya malaika wanasimama mbele yako na kukutumikia mchana na usiku, na wakiukazia macho utukufu wa uso wako wanakutukuza bila mwisho. Nasi pia pamoja nao kwa sauti zetu pia viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu tunalisifu kwa shangwe jina lako tukiimba.
Takatifu, takatifu Mungu wa majeshi, na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, kuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, kuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Tunakusifu e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa u mkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowaadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na wenye huzuni furaha. Ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi, alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kuleta uzima upya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, Akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako ajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa ya utukufu wako. Sasa e Bwana, wakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo, na askofu wetu Philip, na msaidizi wake Daudi Kamau, na maaskofu wote pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa waliopo hapa na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yako uliijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako na mitume na watakatifu wako. Na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakavyo duniani.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Daima uwe nasi, Ee Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula cha roho chenye uzima. Alilaye mimi na kunywa damu, anao uzima wa siku zote. Ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kuwa tupokee ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kuwa tupokee ni chakula cha roho chenye uzima. Sote tuamini ni mwili wake, pia tuamini ni damu yake, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima.
Soul of Christ, sanctify me. Good.
Strengthen me, O good Jesus, hear me. In thy womb permit me not to be separated from thee, from the wicked foes.
Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, watujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Siku hata miaka umenilinda Bwana, wala sikukulipa chochote, ustahili haya. Ukanipa pia afya njema na maisha bora, kwani neno lako ewe Bwana halina mipaka. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, watujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ukalinda hata jamaa yangu na kuwaongoza kutokana na maovu yote yaliyotukumba. Tegemea wewe daima, Bwana Muumba wangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, watujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, watujui Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu.
Tuombe. E Bwana, sisi unaotulisha kwa sakramenti zako, uwe radhi kutuinua kwa njia ya misaada yako ya siku zote, ili tuyapokee matunda ya ukombozi wako katika mafumbo na mwenendo wetu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Siku ya maombi ya kitaifa ya mwaka huu itakuwa Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 10 katika eneo la maombi la Subukia Shrine.
Usajili unaendelea katika kila jumuiya na vikundi vyote vya kanisa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na viongozi wa jumuiya ama kikundi chako. Leo tutakuwa na mchango maalum na fedha tutakazotoa zitasaidia katika utunzaji wa eneo la maombi la Subukia Shrine. Jumapili ijayo ni Jumapili yetu ya kutoa zaka ama fungu la kumi. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa ukitumia paybill ya parokia ambayo ni 527500. Akaunti weka tithe. Leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya amani na haki. Idara yetu ya haki na amani ya Kikatoliki, Catholic Justice and Peace Department CJPD, ina meza ya habari nje ya kanisa. Tuna furaha kuwatangazia kwamba hivi karibuni parokia yetu itazindua kampeni maalum ya kuchangisha fedha ili kujenga ukumbi wa kisasa. Hii itafanywa kwa kupitia njia mbalimbali ikiwemo maandalizi ya michezo wa gofu, chakula cha jioni cha kuchangisha pesa, uuzaji wa bidhaa za parokia na uzinduzi wa kitabu cha dhahabu, Golden Book, ili kuwaenzi wale ambao usaidizi wao na ukarimu wao utasaidia kutimiza maono haya, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu ya wapendwa wao walioaga dunia. Tunakualika kwa moyo mkunjufu, wewe, familia yako na vikundi vya kanisa kuanzia kufikiria jinsi unavyoweza kushiriki na kuunga mkono kazi hii adhimu. Mnaweza endelea na mchango ninapoendelea na matangazo. Wiki hii tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pio wa Pietrelcina siku ya Jumanne na kumbukumbu ya Mtakatifu Vincenti wa Pauli siku ya Jumamosi. Kwaya yetu ya St. Gregory imeandaa tamasha ya nyimbo tarehe 12 mwezi wa Oktoba hapa Basilica. Lengo la tamasha hii ni kuchangisha fedha za kununua mavazi ya kiliturujia, liturgical gowns. Tafadhali tuwaunge mkono. Tembelea meza yao nje ya kanisa. Mwaka huu, kwa dhamira yetu ya kufanya parokia yetu kuwa the Sanctuary of Catholic Worship na dhamira ya mwaka wa matumaini wa Jubilei, tunayo furaha kutangaza kwamba tumeandaa tamasha la muziki wa jumuiya zetu hapa Basilica. Tamasha hii ya kusisimua itafanyika Jumapili tarehe 9 mwezi wa Novemba na itaangazia wimbo maalum na wimbo wa kutungwa. Kila Mkristu anahimizwa kushiriki katika tukio hii ya kusisimua kupitia jumuiya husika. Wakristu wa vikundi vingine na wale ambao hawana jumuiya wanahimizwa kujiandikisha kupitia jumuiya yoyote watakayo. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kitubio hufanyika kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu. Masaa ni kama ifuatavyo: siku za wiki kuanzia saa 10 jioni, Jumamosi saa 4 asubuhi na saa 10 jioni, Jumapili ni saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maungamo na tuna kitubio siku nzima. Kumbuka kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristia Takatifu zinaambatana. Ningependa kumkaribisha mwakilishi wa St. Gregory.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Kwa njia ya haraka ningependa kualika rasmi kwa tamasha la muziki la wanakwaya ambalo litaongozwa na St. Gregory the Great Choir. Ni tamasha ambalo mada yake ni Hope for Christians, matumaini kwa Wakristo, na litakuwa tarehe 12 Oktoba katika Large Hall ama jukwaa kuu, na itachukua tu masaa mawili kutoka saa 8 mpaka saa 10. Lengo la tamasha hili ni kuweza kununua magwanda ama gowns za ya hiyo kwaya, na mojawapo ya hayo magwanda yako pale nje. Kwa hivyo kama ungependa kuona hilo gwanda liko pale nje, na gwanda moja linauzwa 3,500. Kwa wale ambao wangependa kutusaidia, iwe ni shilingi 500, 200, 1,000, ama ungependa kutununulia gwanda moja ama magwanda mawili, unakaribishwa. Jinsi ya kuweza kutusaidia iko pale pale nje, upande wako wa kulia ukitoka kuna meza yetu. Muwe na Jumapili njema. Asante.
Sasa ningependa kumwalika matron wetu Evelyn.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. So mtaniruhusu nichukue hii special announcement kwa lugha ya Kiingereza. So this is a special announcement from the Basilica Youth Board. It's all about the Basilica Youth Walk 2025 that will be done on the 15th of November. I'm sure you've seen a placard out there and a desk of people talking about the youth walk. So what is it all about? It's all about bridging generations. We are talking about our grandparents, ourselves as parents, our young people as the Gen Zs and also the Alphas. So in church we have the PMC, we've got the YSC, we've got the YCA, all those groups. So brothers and sisters in Christ, as the youth ministry of Holy Family Minor Basilica, we joyfully announce the upcoming Basilica Youth Walk 2025, happening on Saturday, the 15th of November, under the theme, Bridging Generations, Believe, Belong, and Become. And what is the purpose of the walk? The walk is designated to unite us in faith and fellowship while establishing the B Fund, that is the Basilica Youth Fund. So the B Fund is supposed to support faith and formation, that is nurturing spiritual growth and encouraging community service amongst the youth, skills and entrepreneurship, that is equipping young people with practical skills and supporting youth-led enterprises, empowerment and opportunities, that is creating pathways for education, mentorship and leadership development, sustainability, that is ensuring youth initiatives within the parish continue to thrive in the long term. So by joining the walk, you will help us lay a strong foundation for our young people, ensuring that they grow in faith and also have opportunities and purpose. So we as the parishioners, or we as the parents, or we as the friends of the youth, how can we support them? We can support them by first registering, by purchasing the event's merchandise. So in front of us, you can see this is our youth group, the Youth Serving Christ, who've also animated the Mass today, who've also sang today. So by registering, you confirm once by purchasing the official walk kit. We have a t-shirt. You can lift the t-shirt up so people to see. So the t-shirt costs 1,500 shillings, and it also comes with a winner's medal. We also have a polo t-shirt for those who would prefer the polo t-shirt. It goes for 2,000 shillings, and it also comes with a medal thereafter. We also have t-shirts for the young children. So as a parent, you can get yours and also ensure that you get for your young children, because at the end of this day, at the end of it all, the work belongs to the youth. So we invite you as a parent, but also we want your young person to also participate. And for any other person who is in the SME, we'll have booths outside there for corporates and parishioners, even the young entrepreneurs. So if you're a young person and you have a business that you started, And you want to showcase to us exactly what you have or what exactly you, maybe your merchandise or something, you can talk to the youth desk that is outside there, and then they will give you the rates, and you can book yourself a booth on that day. On that day, you can showcase your stuff. And also, we are requesting for volunteers and also people who can donate. So in terms of also our merchandise that are outside there, we have the capes. You can see, you can lift the capes up. If you are planning to go on safari, I think it would be ideal that you take a cape from here with us, from here, the Basilica, that has the logo of the Holy Family Basilica. We are known as the Sanctuary of Catholic Worship, so it would be a good thing to work with it, maybe when you're doing your safari out there at the National Park or Masai Mara. Just ensure that you have your cape with you. The sun is scorching. Ensure that you have the cape, and also you have the water bottles. You can lift them up. Ensure that you're using reusable bottles. Badala ya hizi tunatupa tupa kila mahali, dirtifying the environment. Get yourself an environment-friendly bottle as they have been shown there. And also for any parishioner who drives into the Basilica, we have stickers with us, car stickers. They are also available at the desk. I think it would be good as a parishioner, even when you're driving into the Basilica, when you have, let's say, for example, your car shows that you are really a parishioner of this place. So you can get a sticker, either the Pilgrims of Hope or also one that has the logo of the Basilica. So registration and booth booking are available at the youth desk. So baada ya hii misa, I'll be expecting that each and every person here will pass through pale kwa desk yetu, muweze kupata maarifa ama taarifa ama more about the youth work that is going to happen on the 15th of November this year. Thank you so much, and God bless you all. And one more thing before I even finish, the youth serving Christ who have currently or who've served in this Mass belong to the age group of 19 to 26. So anybody within that age who is seated on this side would request you that you also visit our desk, find out more about us and what we do and what we are all about, so that you can be part of us. We welcome any youth between the ages of 16 to 20, 19 to 26 to come and join us in the Youth Serving Christ. Thank you so much, and God bless you all.
Asanteni, huyu ndo mama yetu. Bado ningependa kuwahimiza, kuna hii mchango ya inayoenda Subukia Shrine, bado mnaalikwa mtoe. Ibada hii imehudumiwa na Youth Serving Christ, mnaweza wapigia makofi. Asanteni na tuendelee hivyo ama aje, si ndio? Father asanti, Deacon asanti, na Wakristo asanteni pia. Mungu awabariki.
For those who will not be able to contribute for the Subukia on cash, you can always use the pay bill, 527500, and the account right Subukia. Thank you, and let us stand for final blessing.
Kabla ya baraka ya mwisho, ningependa niwashukuru kwa kuja ili tusherekee zawadi kuu ya Kristo, ibada ya misa takatifu. Naitwa Father Nick, shirika la Roho Mtakatifu, nafanya kazi parokia ya Kristo Mfalme, jimbo la Kitui. Nawatakia kila chema katika hija yenu ya matumaini. Bwana awe nanyi. Na baraka zake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mama yetu Maria ni mama wa neema, tena ni kimbilio la watu wote wakosefu, ni msaada wa kweli. Mama tuombe. Ni nyota, ni nyota, ni nyota, nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Mlango wa mbinguni, sanduku la agano, malkia wa amani, malkia mwenye huruma, mama mpendelevu, mama tuombe. Ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota ya asubuhi ni mnara wa pembe, kimbilio la wakosefu, mama utuombee. Mama yetu Maria, mama tuombee. Ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Mama yetu
Ni nyota.
Twakushukuru